Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Once again tumekutana na mtu mbadi kabisa, Medi Sam. Bwana, ni aje mzee?
E bana, safi kabisa mzee, kama kawaida wenyewe wanakuambia konki conscience.
Kama kawaida mambo yanasonga.
Mwenyezi Mungu anasaidia kwa sababu bila Mungu hakuna jambo mzee.
Ya, nakubali sana. Sasa bwana, leo bwana watu wameshtushwa na Simba la Masimba. Simba la Masimba bwana ameelekea kule Arusha, Same Same
Same same same same same. Ah, nyie jamaa nyie si watu wazuri, waandishi wa habari nyinyi.
huko huko bwana Simba bwana ameweza kushtua mara baada ya kuposti kupitia Insta story yake, kuposti kabinti kamoja hivi kakusoma, au sio bwana, na kusema kwamba licha ya uzuri wake yule binti, lakini anaonekana na concentrate na kile ambacho kinaendelea pale, ambapo unaimba wimbo wa taifa pale, kwa sababu kulikuwa na ziara za kiserikali pale, lakini binti yule alikuwa anaonekana yuko makini na wimbo ambavyo unaimbwa, amepiga saluti, alafu wengine wanacheza cheza, alafu akasema huyu binti licha ya urembo wake lakini yuko makini tofauti na wengine ambavyo wanacheza cheza, alafu akasema kwamba baadaye watasema uzuri ndio ulimbeba ndio maana ametoboa kimaisha, lakini yuko makini. Kwa kauli ile, kila mmoja akawa amezungumza kutokana na vile ambavyo yeye anafahamu. Ukiwa kama mdau wa kuyachambua mambo na kuyaona mambo kiundani zaidi, ile posti ya Simba kwanza unaizungumziaje na yule binti unamzungumziaje?
Ah, mwanangu na macho sana, kumbe hadi kule ulipita. Mimi nilipita niliona. Sema nilivyoona Simba ameongea fact sana, kwa sababu nimeona mabinti wengine pale wanajishaua shaua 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 pembeni, ila yule binti ametulia mzee, afu baada ya kumaliza akanipigia ile nikaona bwana respect sana, ametulia kwa sababu ngoma la taifa ilikuwa linapigwa, alafu wengine wanahangaika hangaika kwa kujishaua, yeye ametulia, alafu mtoto mkali, alafu mtoto kanyoka.
Ruth mtoto kanyoka.
Simba na macho mzee, Simba Simba na macho. Simba ukitaka kujua Simba na macho, kuna mstari wake mmoja hivi anakuambia hivi, yani yeye amezoea vizuri, vibaya kwake kinyaa. Alafu ukitaka kutambua Simba na macho, fuatilia yani ile, fuatilia ile level yake ile, watu ambao wanawamiliki mpaka dakika hii. Watu hao walikuwa wanamchukulia poa. Hawa mwangalie sasa hivi alivyokuwa mtoto mkali yule aliimba naye, nitarejea hiyo, si ndio yule nitarejea yule hao. Wewe Simba na macho. Sema Simba, Simba la masimba.
Kwa inaweza kuna namna dogo amepostiwa alafu inaweza kawa akakuzwa.
E bwana, kwanza kamzumu bro, kajua kuzoom. Bro amejua kuzoom kwa sababu alipokuwepo mpaka amemzoom. E bwana, mimi mwenyewe alinistua bro. Nikasema mimi nilikuwa sijamuona. Ila alivyozoom. E bwana, nikagandisha pale. Baada ya kugandisha haikutosha, nika screenshot. Nikaona e bwana, Simba na macho.
Mali kweli.
E, mali kweli tuangalie kwa sababu kupostiwa na Simba sio kitu kidogo. Alafu hilo Simba la Masimba Dangote, we msomi we makini sasa. Mambo yasiwe mengi akawa yale, ikawa ile, mambo akawa yale. Na uzuri wako tunasema umekubeba kweli.
Yapi hayo?
Ah, mtangazaji hajui. Tunakuza wenyewe, tunakula wenyewe, haitakiwi sasa. Kama kuongea kaongea fact, kaongea real ndo vile. Na kama ikiwezekana kumpa support ya misaada, kumsomesha ili mradi kwa heshima aliyoionyesha, kupigi kutulia katika watu kibao, afu katulia na msaluti kapiga. Ya, wimbo wa taifa usichukulie poa.
Wimbo wa taifa unapiga, mama yupo pale,
We, yani usichukulie poa wimbo wa taifa. Hata mimi mwenyewe yani hata ni unafanya shughuli gani nimebeba mtofali ule, mnasikia goma la taifa linabebwa. Kuna siku moja nilikuwa najenga kazi za kujenga jenga. Unajua maisha kutafuta bwana mtangazaji. Nilikuwa nataka kujenga, bahati nzuri goma la taifa likawa linapigwa tu ghafla katika redio. Kulikuwa kuna rais alikuwa anaongea, kiongozi alikuwa anaongea, lilikuwa linapigwa ile goma. Bwana, ile tofali nilikuwa nimeligandisha hivi, ndio nilikuwa nimebeba nataka nipandishe juu. Nimeganda, watu wote hawakuamini mpaka mimi ile nyimbo ya taifa inaisha, nashusha ile tofali na ika chini kwa maumivu kutulia. Mimi kuna mtu kaniweka buku tano.
acha bwana, kwa heshima
Kanitia buku tano kwa heshima. Kumemwonya Simba kaonesha heshima, respect ya kumzumu mtu ambaye aliyetulia. Usifanye mchezo. Ndio maana nakwambia Simba ana jicho, kwa sababu usifanye mchezo mpaka mtu anatulia. Katika watu 45 anakiona kipisi kali. Katika watu 45 anamuona mtu peke yake ambaye alotulia na anamuona mtu ambaye ni mzuri kushinda wote. Unajua ni mzuri kushinda wote. Tuache tu masuala mtangazaji.
pale. Kuna wanafunzi wengi, lakini jicho la Simba limemwona hivi.
Na ndio maana nakwambia Simba mtu mbali. Kwanza alikuwa mbali. Alafu kamzoom na ule msimu wake ule macho matatu kamzoom. Ah, we Simba naona. Simba respect, respect mzee. Simba ana jicho lakini nakuomba bro, yani kama umemwona kweli mtoto, wasiseme wewe mzuri wake umembeba sijui nini, mimi nataka umpe support wewe. Naomba ni mpe support lakini kimaendeleo, kiusomi nini.
Mambo mengine bwaga kwa sababu unao kibao wa Nigeria, wa Kenya, Uganda, wa South Africa au bwaga tu. Au unasemaje Simba? Hivyo.
Sisi ya chuga ile.
Ah, pesa chuga hazinaga baya.
Imenyoka.
Na shemeji yako anatokea kule kule. Na ndio maana nakwambia Simba take care, awe makini.
Na mwanafunzi yule naye
Awe makini, asome, asome.
akajaa kichwa sasa, amepostiwa na Simba.
Kisa ndio maana nikakwambia Simba mtu mkubwa kupostiwa na Simba, unajua usichukulie poa. Yaani inatokea ile Mnyamwezi nimepostiwa na Simba sasa hivi si unaona OYA 10,000 15 nakula. Yaani akinipost ule mimi naanza kula milioni, milioni 8, milioni 9. Simba mtu mbadi, Simba na jicho. Kama vile mtoto sio akapostiwa hapa. East Africa nzima imeona. Afu Insta story. Yaani ina maana sehemu muhimu amempost ambayo alikuwa anaweza kumpost Tifa, alikuwa anaweza kumposti yule mwanae mtoto wa Hamis, yule kamzingua kambwaga, yule kamkataa sio. Anangeweza kumposti kitu chochote au angeposti Simba walivyokimbia wale wa ground, yani ili mradi tu alikuwa anaweza kuposti kitu chochote kikaenda mjini. Lakini mpaka kamuona Same kamposti mtoto katika watoto 45. Watoto wengine wanacheza cheza wanajishaua, lakini Simba la Masimba la Dangote kamuona piskali, kitoto kikali cha kusoma, alafu kimetulia, kimemaliza, kimepiga saluti namna hii. Oe Simba anaona vibaya kwake kinyaa bro.
Kuna namna ambavyo anaweza kawa imemshtua Zuchu labda.
Awe makini, ndio maana nikamwambia hivi bro, awe makini asisababishe utata. Zuchu wenyewe mtoto wa Kizanzibari anaweza kumpiga mtu chupa. Wazanzibari hawaelewi hata siku moja, anaweza akasafiri akamfuata. Kwa hiyo sio tena kupostiwa na Simba akajifanya akamfuata DM, mimi ndio lolo ni post, asifanye hivyo. Akifanya hivyo ameumia.